Mtaa wa Rongai, kaunti ya Kajiado, ndiko tunajumuika na David Ogot mwenye umri wa miaka 53 afisini mwake. David ana mke na watoto wanne na alikuwa mbugiaji tembo mashuhuri kando na mihadarati mingine kwa muda wa miaka 26.
Nilianza kunywa form 1 kwa sababu nilishindwa kuongea na wasichana. Hiyo group nilikuwa na hang nao wakanidanganya ati wasichana wanapenda wale wazee tough tough. Kaenda out sasa navuta sigara yangu na niko na pombe yangu, na msichana akaniuliza na wewe, na nikaanza kuongea na wasichana walikuwa nacheka, na nikaambia Mungu asante, problem solved.
Kulingana naye, unywaji pombe na matumizi ya dawa za kulevya ulimfanya kujikita katika mienendo mibaya zaidi.
By the time tumefika form 3 nilikuwa nakunywa bia 7 8. So the more wananisifu, the more nakunywa. The more nakunywa, the more hiyo tolerance inapa. Saa hapo ndio nikaanza kuiba kwa wazazi, ndio nipate pesa ya kuendeleza hizo kukunywa na kuvuta sigara. Saa ikikuja saa shule zikifungwa, tukienda nyumbani, unapata mzee vile alikuwa anakuja anarusha koti kwa kiti. Saa anakuja anatoa kibeti kwanza, ndio anarusha. Madhe anafunga handbag yake. So hapo ndio nikaanza kuibaiba vitu zingine. Unatafuta ka kamera, labda mzee amenunua kamera mpya ama ka radio, unaisongesha kwanza, unangoja kusikia akiuliza nani amesongesha hii kitu, unaendelea tu ukisongesha pole pole. Alafu tukirudi shule tunazipeleka kwa wale mama wanauza chang'aa, mama pima. So unampelekea kama kamera, anaangalia anakuambia hii ni chupa 10. So unaendelea ukikunywa pole pole.
Licha ya kufeli mtihani wake wa taifa katika kidato cha 4, wazazi wake Ogot hawakukata tamaa, hatua zao zikishabihi uchungu wa mwana aujuaye mzazi.
Saa nikasukumwa day school. Hiyo saa nikakuwa DDO, daily drinking officer, because hiyo tolerance nilikuwa na kuwaeleza. Saa ikakuwa I have to drink. So siku moja wakaset trap, kumbe si hatukujua. So kwa assembly tuko hapo mbele, tukasikia David Ogot form 5A na huo jamaa mwingine have been demoted with immediate effect. Hatukumaliza hata term moja as a school prefects.
Ama kweli walivyonena wahenga ni kwamba sikio la kufa halisikii dawa. Licha ya kuwa wazazi wake David Ogot walitafuta mbinu mbadala ya yeye kuendeleza masomo yake, hali yake ilisalia ile ile ya kutumia mihadarati.
So India nilienda for 3 years, course ya 3 years kusoma film production, lakini nilikuwa nimekunywa, ile pesa nilibeba ikaisha. So nilikuwa hiyo si tuliambiwa ni traveling allowance. So nikangoja ile ilikuwa deposited kwa ministry. By the time hiyo ikafika, ikapata madeni niko nazo kwa ma wines and spirits, hizo nikalipa kwanza. Sasa nikaona hii imebaki, nikilipa fees nitakunywa nini? So nikasema nitaanza next year. Year 2 nikauza passport, nikakunywa hiyo. Year 3 nikajaribu kucommit suicide. Nikachukua kisu nikaanza kujikata, jinga, leo utakufa. Na saa hiyo najikatakata na kunywa na nalia pole pole. Ile iliniokoa because by the hii ilikuwa uchungu sana. So nikaenda nikasakanya madawa nikameza. So hao watu wakatuma telegram, mama yangu wakiwaambia, oh, kijana alimeza dawa, tumeambiwa na daktari by asubuhi hatakuwa. So ukuje uchukue, upange ukuje uchukue mwili.
Wazazi wake walilazimika kushauriana na marafiki wasijue chombo cha kuzama hakina rubani.
Kidogo nikasikia wale watu nilikuwa na kunywa nao wakicheka, tiangalia huyu jamaa vile unatesa mama yako, amekuwa hapa akilia nini, you are so useless, hata kujiua huwezi. So nikaambia madhe sirudi, nikaanza kunywa tena. Sasa hiyo nakunywa bado sijamaliza dawa. Story pesa ikaisha, nikauza hiyo ticket, nikaanza kuwa na madeni deni tena, nikahepa hiyo town, nikaenda New Delhi. So hapo ndio nilikuwa naenda nacheza gitaa, watu wanacheka, nasema apewe.
Usiku naenda kulala kwa park ama kwa bus station ama kwa railway station, nilikuwa sina makao. So hiyo ndio ikakuwa maisha yangu. Wazazi wakatuma some tickets nikauza, wakasurrender. So mwishowe nikaenda nikacamp Kenya High Commission, nikaambia I'm not going back, sitoki hapa mpaka mnirudishe home. So hivyo ndio niliwekwa kwa ndege, nikarudi after 4 years, 1986, bila passport, bila mzigo. Nilirudi vile munaniona na nguo zilinunuliwa na High Commission. So mama ndiye alinichukua airport, akaniuliza at least ungekuja tu na degree, because kesho saa utaambia mzee nini?
Ukosefu wa kazi ulitokana na uraibu huu baada ya kuajiriwa katika kampuni 6 tofauti, lakini ilikuwa kama kubadili misitu huku nyani akisalia yule yule.
Akanipeleka posta. Hapo ndio nikaanza job, nikaanza kunywa na kunywa, naenda nyumbani. Then nikaanza kufika saa 6 usiku, saa 8, saa 9. Haya, kuna siku moja nikaona hakuna time ya kufika home, ni change niende job. So nikaenda job direct from the bar Karumaindo. Lakini mwishowe nikasikia naenda kuvutwa job. So nika resign. Nikakaa siku kadhaa, akatafuta job ingine. Na hizi kazi si ati niko qualified, ni because anajuana. Hiyo nikavutwa, nikaenda na story ingi. Hiyo tena nikavutwa. When I went for job number 5, akaniambia die your own death. Mama akanitafutia kazi Kenya Times newspaper. Hapo is the longest job I have worked mpaka leo, 2.5 years. Lakini hata hiyo nikavutwa mwishowe.
Anasema kuwa waliozoea ulevi na dawa za kulevya huwa na vijisababu kila unapowarai kugura uozo huo.
So kila time nikivutwa job naenda na excuse. Kila time na blame mzee anatafuta ingine. So wakati hiyo I am drinking chang'aa. Whether I have 50,000 in my pocket, bia imekuwa kama maji. Na sahii nilikuwa naweza kunywa hata siku 20, niko tu tao ama wherever nitaamuka. Kufika rehab nilikuwa nimekwisha. Kukwisha yani mwili. Wengine hata walikuwa nasema huyu ako na ukimwi.
Ogot sasa ni mshauri na mwanzilishi wa kituo cha Going Home anayejivunia kazi yake ya kuwashauri waraibu wa mihadarati jinsi na namna watakavyokabiliana na janga hilo.
Kila tunaambia watu mudetach. Wacha kuangalia huu ni bwana yako, bibi yako, mtoto wako. So nasikia addict anasema nitajiua. Unapata family sasa wameogopa huu addict yao. Sa inatakana control irudi kwa familia, because familia ndio the best support kwa mraibu. Watu wanaangalia vile wanakunywa au hawakunywi na wana superimpose juu ya mraibu. Mraibu ni mraibu, ni ugonjwa na symptoms yake.
Diana Kendi, QTV, Nairobi.